Shikamoo baba.
Marahaba mwanangu, jambo.
Jambo.
Umeamkaje?
Salama.
Sawa sawa.
Ndo safari.
Unajua asubuhi tena hii itabidi niwahi kazini.
Kwa mimi naandaa chai unaondoka.
Chai. Unajua leo kuna kikao pale ofisini kwetu. Kwa hiyo tunaambiwa tuwai asubuhi, chai kila kitu itaandaliwa pale pale ofisini. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi na hilo mke wangu.
Ah, sawa.
Hosna,
Abe.
jitahidi kwenye masomo, sawa?
Sawa.
Mke wangu, mimi ngoja niwahi kazini.
Eh. Ah, safari njema mume wangu.
Baki salama na mtoto eh?
Haya.
Wewe toka muda nimekutuma bado uko hapa.
Hapo Diki unaulizia nini yani?
Wewe nakuuliza swali kwamba toka muda nimekutuma uende kule, kumbe hujaenda au umeenda umerudi.
Diki, mimi nishakwambia kwamba kule mbali kule, au sio bana? Kule boda boda yenyewe kule mtu kaukosa kosa shilingi 8 au sio bana? Au 6,000. Umeona bana? Mimi sipandi daladala ujue.
Wewe hebu nisikilize. Mimi ninapoongea na wewe naomba wewe unaniangalia na wewe, sipendi si habari ya sigara.
No.
Nimeshakuonya mara kibao kwamba wewe sitaki mambo ya sigara, sitaki, ni kijana mdogo wewe. Hivi inakuwaje? Kwa nini unashindwa kunielewa?
Sadiki hapa hizi sigara zenyewe zinauzwa au sio bana? Madukani kibao zinauzwa. Kama zina madhara si wangekataza hata serikali yenyewe.
Wewe mtoto wewe, mimi nakukataza haya nayajua.
Kwamba kuvuta sigara, mimi ninachotaka wewe ufanye kazi kuliko ni muda wote unaopotezea kwenye kukaa na kuvuta sigara. Ufanye kazi, na mwisho wa siku hiyo kazi itakuletea matunda na yatakusaidia hata katika utu uzima wako. Unajua hivi unavyoendelea kuishi hivyo ndivyo utakavyozeeka na utakuwa mzee mpumbavu, kwa sababu maisha yanatakiwa uanzie ukiwa kijana. Leo hapa wewe unacheza na sigara muda wote, wewe unacheza na sigara, uzeeni kwako utakuwaje?
Sadiki, mimi naona wewe ulipigia tantalila nyingi, yani unaokeokea sana. Wewe mwenyewe umefeli mwenyewe, au sio bana? Mimi kwambia nigee nauli mimi niende, au sio bana? Alafu unakuja unaniwakia, mimi nakuta sigara zako hapa, napata midadi yako, alafu unaniharibia siku vile vile, au sio bana? Kwanza umepika, sio unaongea ongea sana, umepika chai mimi nije kunywa.
Hivi unafikia mahali unaniuliza mimi hii jeuri unaitoa wapi wewe? Unaitoa wapi hii jeuri mpaka uniulize mimi kwamba hivi hivi una matatizo gani?
Wewe mzee wewe ushaanza kuniongea Wewe mzee kavu kweli wewe.
Ndio nakwambia, nimekuambia ondoka hapa kwangu nisije nikabadilisha zoezi alafu likawa tabu kwako.
Kwa sasa kama unabaki wewe bakia na nyumbani kwako, au sio bwana? Wewe mwenyewe mzee tayari umri ushapita. Muda wote unadacha. Umeshanielewa sijui. Ukidacha mimi mjengo na miliki mimi mwenyewe Chief Jaji Kuka mnyama.
Nisikilize wewe mtoto kwa makini sana. Mimi siwezi kumlisisha mtoto mpumbavu kama wewe. Tayari ungekuwa unajua tayari nimeshalisisha kwa mtu mwenye akili, lakini wewe utaendelea kubaki hivyo hivyo na utakufa hivyo hivyo ulivyo. Mimi ndio nakwambia, lakini siwezi kulisisha mtu mjinga kama wewe. Nasikiliza nikwambie, na utakufa wewe, mimi utaniacha hivi hivi nilivyo.
Achana na bebe wewe. Tantakaja hata kwepa talabu wewe tantala tantala vibaya.
Mtoto mshenzi kweli wewe. Mwenda wazimu wewe.
Mume wangu mpaka kazini leo.
Kawaida.
Sasa mume wangu, hebu tuachane nayo kwanza. Nilikuwa nataka nikwambieje?
Ndio.
Huyu mtoto wetu ninapomwangalia anaonekana anapenda sana kusoma, lakini mchezo mwingi. Yaani mwanao akiamka tu kitandani anachowaza yeye kuangalia TV na anachokiangalia mpira, kitu ambacho hakimuhusu kabisa na umri wake.
Lakini kuhusu Husna unachokizungumza, mimi naona kama kipo tofauti kidogo, kwa sababu juu ya haya masomo yake kuna vitu vingi ameniahidi na ana ndoto nyingi sana ambazo kwenye fikra zake zipo, na katika hili nadhani kwa sababu wewe muda mwingi unashinda naye, wewe ndo wakulikemea hili na wewe ndo wakumkemea. Kwa hiyo wewe utasimama kama mama na mimi nitasimama kama baba, ili tuweze kumjenga binti yetu apite kwenye njia iliyokuwa sahihi. Sio, umeelewa?
Nimekuelewa. Basi sawa, hebu tuachane naye mume wangu. Kuna jambo nilikuwa nataka nikwambie sasa. Jambo lenyewe, naomba Mungu huko kazini kwako upandishwe cheo. Alafu sasa mama Kibiwi ndo ninakuja pale kazini kwenu. Yaani sijui, yaani sipati picha, sijui nitakuwaje, yaani nitavovimba. Yaani sijui, yaani kama unaniona. Nitapokuja pale miondoko yote naibadilisha nakwambia, navimba, hiyo nikishuka kwenye gari hapo nimeomba lift sio ya kwako. Nikishuka pale sasa ndo ninakuja pale ofisini. Alafu wewe unakuja unakaa getini unanifungulia tunaingia wote. Naona huyo bosi wako atajua. Naona watakwambia pale mke umepata. Na walivyokuwa hawanijui ndo watanijua siku hiyo. Hey.
Nisikilize mke wangu, kwenye hilo jambo ambalo ulizungumza wewe, ondoa shaka kwamba nina imani kwa hiki, ipo siku moja kitatokea. Cha kufanya wewe niombee Mungu mpaka wewe hapo ulipo itafikia hatua mpaka kupajua ofisini kwangu, kwa sababu na imani mpaka sasa hivi hujawahi kufika sehemu ambayo mimi nafanyia kazi.
Ndiyo sipajui.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa kazi, maana kazi sawa nimeipata, lakini bila Mwenyezi Mungu nisingeipata kazi, maana kuna wengine hawana kazi kama niliyokuwa nayo mimi. Alafu mke wangu, unajua si unakumbuka zile ahadi zetu tukiwaga faraga, Ukaada usiwe na wasiwasi mume wangu, hivi karibuni tu naweza nikawa mama kijacho. Sikuelewi.
Najua tu kama unataka kuongea haya. Subiri mvua zinyeshe.
Kwa hiyo wewe unataka kuniambia hizi ndigiri kipindi cha mvua ndo wanapatikana, kipindi cha jua hawapatikani?
Sasa je.
Husna binti yangu, vipi? Mbona unasomea nje ingalikuwa nafasi ndani ipo?
Ndani naona joto.
Vipi kuhusu maendeleo ya masomo yako?
Maendeleo yanaendelea vizuri na pia tuna mitihani hivi karibuni.
Mna mitihani hivi karibuni? Sawa sawa. Sasa hebu nikuulize binti yangu, una ndoto gani juu ya hayo masomo yako?
Baba, mimi napenda kuwa mwanajeshi.
Unanifurahisha. Sasa unataka kuwa mwanajeshi? Yaani mimi nilitegemea labda ningesikia kwenye masikio yangu kwamba ungeniambia baba, mimi ningependa kuwa dokta, kuwa rubani wa ndege, kuwa profesa. Hivyo vyote nilitamani kusikia katika masikio yangu, lakini ninachokisikia hapa Jiamini. Lakini unajua Mwenyezi Mungu anapomuumba mwanadamu kuna upeo anamwekea kwenye akili zake na ana makusudio yake. Sawa?
Sawa.
Kwa hiyo endelea nacho hicho unachokihitaji kukifanya, soma kwa bidii lakini. Sawa? Ili mradi ufikie ndoto zako. Sawa?